Gachagua alisema ati ni yeye ndio ya kwanza kuolewa hii Kenya, si yeye ya kwanza. Na wacha nikwambie Gachagua,
Songa nyuma kiasi.
nasema kitu chenye najua. We ukisoma tulia.
Bwana, time bwana, nani barang. Speaker time bwana, jogo we control.
Order.
Cheki.
Kama una idea utaongea vizuri.
Oya, speaker.
Order. Unajua mimi sitaki mtu apige kelele kuongea hapa.
Hebu nichukulie mic kidogo niakishe.
Please, naomba tu.
Nichukulie mic niakishe. Bwana, siwe pia uko
Kuna
Oya, nisaidie mic.
wapi? Wewe bwana speaker, jogo we kitagi bwana.
Kiswahili ya kesho wewe. Toa ID uongee.
Mimi naomba mnyamaze huyu ataongea.
Mnyamaze mtu mmoja aongee bwana, time.
Woyo woyo.
Haya.
Woyo. Woyo. Woyo.
Endelea, endelea.
Endelea tu, endelea. Wewe endelea tu.
Endelea tu nakupatia.
Incha dhia mbele.
Simama hapo uongee bwana.
Endelea tu nakupatia.
Wewe ndio.
Haya, Mr. Speaker,
Anataka Ruto asikie hiyo kitu, mpe mic.
nataka kuinform Gachagua. Gachagua, mimi niko hapa na wacha nikwambie kwanza, wewe ndio mtu wa kwanza kusema you want to be king.
Kelele na mna kitambulisho
Bwana muache nini?
I want to tell you today, hii Kenya tutakupanga. Tutakupanga. Tutakupanga aje? Huwezi kuwa mtu mwenye anaongeaongea sana, mara hivi, mara serikali ni hivi. The time you took the oath of an office, kuna vitu zingine lazima uzingatie. Even if you are impeached or not, the oath of office you must respect. And to that, I want to tell you today, the only thing you can do, please shut up.
anaweka bibi yake namba.
Bwana usiku bwana.
Shut up.
Hii ni bunge bwana, mwache hizo ujinga bwana.
If you cannot shut up, my friend, I'm telling you, hii ni Kenya. And the government is the one. You say that.
Leo ni leo.
Umesema,
Bwana mwache kucheka hizo vitu za usiku bwana. Usiku anasumbua.
huyu ni usiku usiku.
Usiku ako sawa, mzoee
Kila soko.
Nuru hapana.
Then, Gachagua, my last point.
Hata yeye mwenyewe anaongea hapo.
Let me just tell you this, huh? You listed all the what? All the statements, the six of them. There is no problem. But the only thing I want to tell you is either you shut or uendelee kuongea. Now, if you can proceed with that, if you will proceed with that, my friend, I want to tell you, you are not the first one. You are not the first one.
To do what?
And lazima, lazima, you stop just talking aimlessly. Ya pili, Gachagua, wacha nikwambie, usijipige kifua sana ati unaweza. Huwezi. Hii ni serikali. Achana na mambo ya serikali, weka kando. Na if you feel so, go to DCI, go and report. And if you cannot, it's better you keep quiet.
DCAA.
Otherwise, thank you.
Number 2.
Tukiongea kwa tunafaa kujue hii Kenya kila mtu ni mwizi, hata wewe ambaye uko hapa. Na kama wewe si mwizi, wewe jiulize hujaiba. So Kenya ni ya wezi. Kama huwezi kubali kuiba, wewe kaa tu hivyo huko hapa Jakarta sasa hii. Kenya ilianza kuibwa na Kenyatta. Moi akaiba. Kibaki aliiba kidogo. Kibaki hakuwa mwizi sana. So kutoka kwa Kibaki akakuja kwa Uhuru. Uhuru alikuwa anaiba, lakini baba yake alikuwa na kidogo. Hakuwa anaweza iba mingi. Kuna mwingine ameingia akiwa bure zaidi. Sasa inabidi aibe.
Ibe zaidi.
Na tukubali wacha aibe.
Zaidi.
So, Mr. Speaker, tukienda Central, mimi najua Gachagua pia walianza kutengeneza mali kitambo zaidi. Na Gachagua alikuwa na tactics ya wizi. Kenya ilikosea Gachagua, alikuwa na experience ya kuiba, alikuwa anataka kuiba mingi kushinda boss wake. Boss akampiga teke. Lakini wakati unakuja hapo na tuzi Gachagua, wewe jiulize, siku ya baba ya Gachagua alikuwa anatafuta mali.
We baba yako ya babu yako alikuwa wapi?
Sema ukweli.
Mwache kuongelea hii corruption kila mtu akikuja. Watu wengine wanataka kuongea sasa juu ya majani ama nini. Kenya ni mbaya kwa kila mtu. Hata sasa hii hao viongozi wa kina Kenyatta wenye walikuwa au ni wanatusaliti. Juu hao ndio kaenda huko kwa Raila, finya Ruto hivi, atoe hivi tugawe. Akienda huko kwa Ruto, so Mr. Speaker, nikikuja hapa sasa hii Jacaranda yetu hii hatuongelei, na hii ndio shida zaidi kubwa hapa. Hii Jacaranda kuna na wale walimu wamebaki na miaka 2 na retire na hajaandikwa. Umebaki na 2 years una retire na hujaandikwa na unapigana kifua unataka uandikwe. Uandikwe ufanye kazi weni. So Mr. Speaker, kwa heshima yetu na wale viongozi ambaye wanatuangalianga hapa Jacaranda, kitu ya kwanza mimi nataka kuomba, tafadhali msaidie vijana wa Jacaranda na kazi. Vijana wa Jacaranda wapate kazi, hata kama ni ya kufagia, hata kama ni kufanya kazi gani, lakini sisi hapa Jacaranda vijana wenyewe hawana kazi.
Bwana usiku.
So tunaomba Rigathi Sakaja, tunaomba Johnson Sakaja ambaye ni governor ya Nairobi, tumekubali wewe nao unaona unafanya kazi kama governor, lakini sisi wananchi nao tunaona ufanyi. Tunaomba uchukue vijana wa Jacaranda hata watano tu wafagie barabara. Hamna ID. So nawaambia kazi na una ID. Pole, sikujua iko hapa. So
Order.
kwa wale waheshimiwa wenye wako nje, tafadhali nikimaliza Mr. Speaker, tuombe kazi kwa vijana wetu wa Jacaranda wafanye kazi, vijana wapate kazi. Kuna wale watu wengine wanangoja tu saa 4 ifike aende angue kwa kitanda lale hivyo.
Hawa.
Juu akiongea mingi hapa anafika kwa nyumba kama amechoka, hakuna chakula. Vijana pia mabibi yao wamewaweka na kelele juu hakuna kitu napeleka. Wewe ukiamka unakaa Jacaranda jioni ifike unarudi kwa nyumba, unatarajia bibi yako akupee mboga ukule. Ametoka kwa mwanaume, ametoka wapi? Asante sana Mr. Speaker.
Number 3.
Wauo
Wewe na oria usome namba
wauo bwana, hii kauna.
Nani?
Achana mimi bwana.
Omiyo bedo siku kama
Ya tokoro kitambulisho le. Kata oreiri gi
Asante sana Mr. Speaker. Naitwa Orienti Bim, natoka Siaya County Mr. Speaker. Coming Senator 2027. Mr. Speaker, hapa ni ground yenye tuna discuss vitu serious. Na kama umekuja hapa discuss kitu yenye unajua ni serious hapa kwa hii ground. Mr. Speaker, nataka kusema hivi. Tumeona bwana, nyamaza bwana nikiongea bwana. Ni tumeona
Number for ID.
Junet ana condemn.
Number ID.
Junet ana condemn Nuru, keep quiet. Junet ana condemn Wamatangi ya kwamba eti yeye venye amekuwa corrupt, na Junet anasema ya kwamba eti pesa zimepatikana zimefunikwa na sufuria,
41 20.
Yo Migori bro beti gi beti tugo.
hizo pesa zimetoka wapi? Junet mmoja mwenye ana condemn Bwana Nuru, mwenye ana condemn Wamatangi, yeye mwenyewe ni corrupt person.
Josina Migori bro beti. Uko na evidence?
Ukienda Suna, Junet ni mbunge wa Suna, lakini unapata huko Suna mashule zijajengwa, hata mabasi hajawahi payana hata moja, hata manini in development hafanyi. Junet ni mtu corrupt. Junet ndio mtu corrupt namba moja. Kama kuna mtu EACC inafaa kuweka ndani ni Junet namba moja. Junet ndio wakuje hizi magunia zote
Ameiba nini?
Ameiba nini?
weke ndani.
Junet.
Ameiba nini?
Tunataka kusema hivi, Kenya yetu iko na corrupt na iko na watu wenye wana corrupt nchi yetu ya Kenya.
Chakna Junet.
Junet yeye hakuna kazi anafanya, na ukitaka kujua Junet afanyi kazi, Junet anajua yeye ni corrupt, ndio maana anabaki hii government ya William Samoei Ruto.
Junet ni msafi kama Raila. Ni msafi kama Raila. Ah.
Juu anajua kipinga William Ruto atamtumia EACC. Sisi sio wafala bwana. Sisi haya, kama Junet sio corrupt, Nuru tutachafuana Nuru.
Wewe sio pale naona ID.
Haya. Junet kama ko serious na ko sure ya kwamba yeye sio corrupt, then saa hii aanze kureject hii government ya William Samoei Ruto, utajua Junet ndio corrupt mkubwa hii nchi. Corrupt mwizi mkubwa.
Hawa.
So hapo parliament vitu yenye muna discuss sio vitu genuine yenye inasaidia mwananchi. EACC ianze na Junet. Land grabber ni Junet.
Junet, pesa za CDF anatumia vibaya. Junet amefungua account kama 20.
Lakini Junet kuna ID.
So mimi nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Nataka kusema hivi. Unajua wakiendelea kuongea hivi mimi
Junet kuna ID. Mpaka passport.
Mr. Speaker, Mr.
nitatoka ndani.
Speaker, control the floor, Mr. Speaker, bana.
So Mr. Speaker,
Mondo wacho pesa kawuono.
Kuna ID.
So Mr.
Jogi onge ID.
Speaker, lazima usiku nyamaza.
Kitambulisho.
Mr.
Ongea.
Speaker, unajua anajua usiku ako na hasira juu kitu nini leo.
Donge tama.
Lakini Mr.
Imemnini nini juu ID?
Speaker, nataka kusema hivi.
Hauna.
Nataka kusema hivi Mr. Speaker.
Leo.
Hii ground usiku tafadhali. Hii ground ni ground yenye inaheshimika tafadhali. Tafadhali usiku. So nataka kusema hivi.
Wewe ndio heshimu juu wewe ID.
Mambo ya Junet na gavana wa Kiembu wafai kuongelea hata kidogo. Hapa toke aachane nayo. Kama ni corrupt au wabunge wote ni corrupt.
Yawa.
Waanze kufanyia watoto editing. Utafanya hao watu ni corrupt people. So nataka kusema hivi ya kwamba sisi mavijana, sisi wananchi, sisi ndio tunakuwa, sisi hao watu ndio wanatuibia. Tunafaa kujiunga na tuone venye hao watu wanafanya kazi. Kama hajafanya kazi anaenda nyumbani. Na ya mwisho ya about Rigathi Gachagua. Nataka kusema hivi. Rigathi Gachagua amesema maisha yake imo hatarini. Na mimi pia nataka kusema hivi. Mimi kama Orieti pia maisha yangu imo hatarini.
Yawa.
Juu mimi naamini kila mtu mwenye anatembea, kila mtu mwenye anatembea kwa life maisha yake iko hatarini. So mimi kama maisha yangu iko hatarini, nitaenda kusema wapi? Rigathi Gachagua, mimi chenye naweza ambia Rigathi Gachagua, aachane na siasa, akae polepole kwa nyumba yake. Awache kusumbua hii government ya William Samoei Ruto. Kama wamtaki aache kabisa.
Hiyo ndaski.
Aachane. Rigathi Gachagua, we ni mtoto wa Mount Kenya, achana na William Samoei Ruto.
Yawa.
Fanya kazi yako, William Ruto afanye yake. Juu pia najua William Ruto hakuna kazi anafanya. So mavijana, usikuje hapa eti Ruto 10 bila break na hata ID tu hatuna.
Soma namba yako ya ID.
So lazima tu focus. Lazima tu focus. Tuchukue maID, tutoe hao watu wote kwa serikali.
Ni ukweli
Tuchukue maID. Usikuje hapa kupiga kelele, kupiga kifua na hata ID hauna.
Soma hapa, soma hapa yako.
So nataka kusema hivi, tujishikane. Hao wazee wote wanaenda nyumbani. Ukiona Kabondo Kasipul, ule mama hajafanya kazi hata moja, lakini bado uko kwa hiyo kiti. Kwa sababu gani? Wanaamini chama, wanaabudu chama. Wenye chama ndio wanapea pesa, ndio maana hao watu hawezi tolewa kwa uongozi. So 2027 tunataka change, a big change. Kabondo Kasipul. Tutaleta kijana mdogo pia achape kazi, kijana mwenye anaamini ya kwamba kuchapa kazi kwake itafanya mavijana wapate kazi. Unasikia? Hivyo bara ataenda nyumbani.
Yawa.
Tutaleta kijana mdogo ambaye anaitwa Wycliffe Opiyo. Wycliffe Opiyo atakuja hapo, mavijana watapata kazi. Mashule zitajengwa. So hii Obara utaenda nyumbani. Kwetu Siaya County, Elisha Odhiambo ataenda nyumbani. Kazi yake ni kukula wa mama.
Yawa.
Hakuna kazi anafanya.
Umeconfirm.
Elisha Odhiambo utaenda nyumbani.
Umeconfirm.
Utaenda nyumbani.
Umeconfirm anakula mama.
So nataka kuambia hao watu wote wenye wako na wachapi kazi wataenda nyumbani. Mr. Speaker, asante sana. Miamara no.
Asante sana Mr.
Miamara no.
Speaker. Asante sana Mr. Speaker. Kama mimi usiku wa manane bunge la Jacaranda. Haya. Nilikuwa nimeenda KRA leo. KRA, ofisi ya KRA.
Kulipa ushuru.
Kulipa ushuru. Na nimepata watu wengine mpaka shosho anauliza ID. Na hiyo ni mada ya kwanza lakini bado ana ID. Mambo Ruto, watu walikuwa waliweka maandamano. Waliweka maandamano kwa manake ID ilikuwa inatolewa ushuru. Akaweka kuwa free. Akaweka kuwa free. Akaweka kuwa free. Sasa na mtu mwingine unakuja kungeke ati hauna ID. Wewe Mr. Ruto, hata uongeze tena hiyo pesa sasa ndio wakuwe serious.
Wanaambia watu wakuwe serious. Unataka kutoa Ruto, unakuja kutoa Ruto, mtu hapa na mdomo. Unaandika namba ya bibi yako. Unasema niko ati Walter Njoroge, Kamau Njoroge Wakakuria. Okay, sawa. Haya. Kuna mwenzetu alikuwa anaitwa ule gavana Waititu. Waititu alikuwa gavana, sahi yako gerezani. Hivi majuzi nilikuwa na huzuni sana, niliona Waititu mpaka niitisha supu, aongeze supu kidogo. Nyinyi watu wa nyumba, watu wa magereza, tafadhali wacheni kuharamia Waititu bwana. Kama ni supu ya cabbage muongezeni tu. Kama ni supu ya githeri muongezeni tu. Tafadhali wacheni kuharamia ya supu tu. Miaka ni wana Waititu wanasema ogera tuvuka nini? Unajua hiyo kitu sio mzuri na mtu kama huyo. Ogerere tuvuka nini? Ogere Waititu tuvuka nini koria jera? Ogere tuvuka tena nini? Omogere tuvu. Waititu gate ogere tuvu. Ogere Waititu tuvu. Ogere Waititu tuvu. Usiwa tuvu.
Rudi nyuma kidogo. Thank you, Speaker. Wakituambia kwamba they don't want the old guns of leadership in this country, they want the young people to take over as the leader of this country, Mr. Speaker.
Kuna kitu kama hiyo.
Mr. Speaker, na tukiwaangalia vijana, of which we can support them and we are in for that, Mr. Speaker. We would like to have a new blood kwa uongozi wa nchi yetu ya Kenya, Mr. Speaker. Lakini hawa vijana wenyewe ambao wanatafuta uongozi, Mr. Speaker, hawajui maadili na hawajui vitu ambavyo vinahitajika ili tupate uongozi katika nchi yetu, Mr. Speaker. Naona huzuni sana, Mr. Speaker. Ukipata vijana ambao wanapiga kelele kwa social media, huyu kijana mwenye ako na miaka zaidi ya 18 hawezi kupata kitambulisho ya nchi, Mr. Speaker. Hana kitambulisho. Hata leo hii, Mr. Speaker, one of the members wanakuja hapa anatuambia kwamba they want us government to look jobs for them, they want governor to look for job for them, they want members of parliament to get jobs for them, Mr. Speaker. But the moment they come here, wataka watu watano, watu 10 waende for the job, Mr. Speaker. Wakienda for verification of their details, hawana hata ID, Mr. Speaker. How can we help them, Mr. Speaker? Let us talk the truth, Mr. Speaker. Na hii si mambo ambayo tunaweza, we can keep them assuming all the time, Mr. Speaker. We were here 2022, Mr. Speaker, tukiwa kwa campaign. And one of the leader came here na akapiga siasa hapa na akasema kwamba he has something small he want to share with the young people of the Bunge la Mwananchi wajiendeleze kimaisha, Mr. Speaker. Let me go with them. I want to confirm your details, Mr. Speaker. Ikagundulika kwamba one, hawakuwa na ID, number two, hawakuwa na hata nini ya kupiga kura, Mr.
Kutoa uchi.
Speaker.
Sasa
So what we are telling So Mr.
kuna vitu za kuongea kwa.
Speaker, what we are telling the people of Kenya, Mr. Speaker. Je, tunawaambia ni kwamba tunataka kuambia watu wa young people of Kenya, Mr. Speaker, kama wanataka uongozi, Mr. Speaker, wajitolee. Sio mambo ya kuanika, that's the truth of the matter, Mr. Speaker.
Lakini unanika bunge.
Hiyo story ya ID si.
Hatuaniki bunge na tunaambia tu ukweli, Mr. Speaker.
Hiyo story ya ID si.
Kwa sababu wanakuja kutuambia kwamba, Mr. Speaker,
Hiyo msipost.
Anachoma. Order, order.
Msipost hiyo vitu. Cancel.
Mr. Speaker,
Wewe unatoanga uchi ya kwako.
Mr. Speaker,
Amesema bunge la Jacaranda.
Mr. Speaker,
Yeye aanze
Bwana huyu jamaa anasema
we have said young people of Kenya, we have not said bunge la Jacaranda, we have said the young people of Kenya.
kutangaza ya kwake bwana.
yeah.
And young people, Mr. Speaker, and let me confirm for you, kama you want to have information, Mr. Speaker. Some of us ambao tuko kwa hii bunge, ambao tumekaa hapo miaka mingi, it's our prayer that one day tunataka tuingie pale county assembly ama tuingie kwa parliament, Mr. Speaker. Na hatuwezi ingia kwa parliament, Mr. Speaker, bila nyinyi kuwa na kitambulisho ambayo itatusaidia kupiga kura, Mr. Speaker. And that's the truth, Mr. Speaker. Na lazima tuelimishane hapa. Mr. Speaker, wewe unataka kutoa kiongozi, Mr.
Anasomea watu wakuchukua ID ama.
Speaker, wewe kama unataka kusema because uko na interest zake, Mr. Speaker, we can stand on this one, Mr. Speaker. We want to ask yale young people ambao wanatuambia kwamba ati kwamba
ID zinasaidia mtu ni wewe ID.
Inasaidia mtu mwenyewe huko wewe.
wanaambia William Samoei Ruto kwamba he must go home. Tunataka tuwaulize, the moment tunaambia William Samoei Ruto go home na akose kwenda, wewe mwenyewe utakuwa uko wapi? Wewe mwenyewe una kitambulisho ya kupiga Ruto against Ruto. Where will you be, Mr. Speaker? So we want to tell them kwamba we do to come on standby na muongele, Mr.
Si amesema mtu mwenye anaongea kwa media.
Speaker. Thank you.
Si amesema mtu anaongea kwa media na ni hapa.
Haya, order. Ngoja kidogo, ngoja kidogo, songeni kidogo tu please. Hapa mmesikanyana sana.
Hana ID.
Songeni kidogo. Napatia.
You so much. Mimi kwa majina, kwa wale ambao wachache hawanijui, naitwa Mr.
Guu kidogo tu.
Robert Makoha Wangoha.
Mimi ndio rais wa Bunge la Mwananchi, nashukuru mnanijua. Na Bunge la Mwananchi Jacaranda ni nyumbani. Si nimekuja hapa severally. So nimefika usiku, lakini nikasema lazima nisalimie wanafamilia wangu.
Watent
So jambo langu la kwanza, munafahamu fika kwamba the finance bill of the year 2025 is around the corner. Ama mimi peke yangu nafikiria?
iko.
So finance bill imekaribia, budget pia mwezi wa sita hauko mbali. Mimi swali langu rahisi ni kutakuwa na mabadiliko ama tunatazamia kuona ule mzaha ambao tuliona last time? Last time watoto waliuawa barabarani, wengine wakauawa parliament. Baba yetu Raila Amolo Odinga akasema ya kwamba vijana tulia, wacha niingie huku. Hatukutaka, lakini wakati mwingine baba akisema unaweza sema haidhuru, wacha ikuwe hivyo. Mzee wetu akaingia, mnaona wale watu ambao aliweka pale, ndugu zetu kina Mbadi, kina Opiyo Wandayi, kina Oparanya, kina Junet. Sasa mimi nauliza ya kwamba huyu mzee wetu kweli alipoingia angeboresha mambo, lakini mimi nilishangaa sana kwa kuona John Mbadi amepewa finance ministry na tena anarudisha hizo zote, the eco levy system. Huo ni ungwana kweli? So mambo kama hayo ndiyo inafaa tuwe saa hizi tunaangazia na tuwaonye kabisa, wasifikiria ya kwamba vile walifanya abduction, vile baba aliingia huko, sasa eti wanaweza wakakanyagia wananchi wa taifa la Kenya chini. Sisi kama vijana bado hatujakatwa miguu, bado tunatazamia kukomboa nchi yetu ya Kenya. So finance bill of the year 2025, we want to see a very big difference from the one we had in the year 2024. If they can do their worst, let us at least have a copyright of the finance bill of the year 2023. Hiyo si ilikuwa ni afadhali? Sasa ukiambiwa mkate utakuja ununue shilingi 72, hiyo ni nini? Na nasikia kwa hii mpya kuna fununu ya kwamba wameintroduce some small charges kwa vitu ambazo zinapakiwa kwa plastic. Kwa hiyo ukinunua kitu kama afya, kwa hiyo ukinunua kuna taxes ambazo zimeongezwa zaidi ya ile ambayo tulikuwa tumezoea. So tunaambia mzee wetu Raila Amolo Odinga kwenda kwa Ruto na abadilishe tabia ya Ruto, tunaweza appreciate sana, lakini kama hatabadilisha tabia ya Ruto, wananchi wetu situbadilishe Ruto, hata kama Mungu anampenda aje, kwani alizaliwa peke yake? Jambo langu la mwisho kabisa, sababu sijapewa muda mwingi, nimechukua muda wa wenyewe. Nataka kumuongelea jamaa ambaye anaitwa Ndindi Nyoro. Mimi nimeona clip jana ikienda viral. Jamaa anatuambia ya kwamba the kind of budget that we normally read is normally totally different from the one that we impose to wananchi. Sasa eti ile ambayo huwa tunasomewa kama ya last time tunaambiwa ilikuwa ya trilioni karibu 4, ati hiyo ni tofauti sana. Eti hawa jamaa huwa wanakuwa wameficha ingine chini ya maji. Mimi nataka kumwambia hivi, whereas the kind of information Ndindi Nyoro is giving us is good, where was he by the time he was holding the Budget and Appropriation Committee as the chairman? Isiwe eti mwanasiasa wakati anadhulumiwa na serikali ya Kenya, akirushwa nje, akina Muturi, akina nani, eti sasa huyo mtu anaanza kujifanya mzuri kwa wananchi. And by the way, for the record, ni kuchanue tu ya kwamba Ndindi Nyoro wanafanya kazi bado na William Samoei Ruto. Usiniulize nilitoa wapi hiyo information, sababu haulizangi prophet wakiprophesize, so mimi ni prophet. Ndindi Nyoro the year 2025 mtamuona akisimama kiti, na hiyo ni strategy wametengeneza. Huyo si adui wa Ruto. Inasemekana Ndindi Nyoro mpaka ana lead one of William Samoei Ruto's company in Kenya. Huyo ni mtu ambaye pia amepewa shares mingi, vile alikuwa amepewa hiyo allocation mingi ya budget kuliko members of parliament wengine. Wewe hutaki kujiuliza kwa nini? Ni juzi tu watu wamegundua eti Kiharu constituency ilikuwa na pesa mingi. So Ndindi Nyoro walimkataza kumuondoa Gachagua kwa impeachment intentionally, ndio Wakikuyu wamhurumie. Wakishamhurumia.
Sasa isemekana ati 2025 wacha tu, I mean 27 wacha tusimamishe Ndindi Nyoro. Akisimama agawanyishe kura ya Wakikuyu, waachie wa Munyoro kura kidogo, ama nyinyi hamuoni hivyo? Vile vile itafanyika huku Kisii. Kuna plot huyo jamaa ambaye anaitwa the former president wa Supreme Court anaitwa David Maraga, pia atamwagiwa mabilioni ya pesa. Huyo jamaa wanataka aharibu kura ya Fred Matiang'i, alafu William Samoei Ruto apite katikati. So it is upon you people, mjue ya kwamba wakati Ruto ataanza kutuambia ya kwamba eti amepunguza bei ya bidhaa muhimu muhimu, hiyo itakuwa ni uongo na hiyo ni haki yako. Hufai kupunguziwa bei ya vitu dakika ya mwisho. Ukimrudisha anarudisha staili yake mbaya ya kuongoza Wakenya. So asanteni sana, si Mungu awabariki ndugu zangu.
Kuja hapa ako na haki ya kutoa maoni yake. Kwa majina yangu naitwa Nuru Malebo Okanga from Kakamega County, Matungu constituency, Horera Ward, aspirant wa 2027, acting MCA to be elected 2027. Mr. Speaker, tunapoongea miswada ambazo zinahusu Kenya yetu, you must to be careful, kwa sababu hii nchi sasa imekuwa nchi ya mabwenyenye. Ndindi Nyoro amekuwa kwa hii government, na venye ndugu yangu amesema hapo mwanzo ya kwamba Ndindi Nyoro anadanganya wananchi, ako nje. Hizo ni vibaraka za William Samoei Ruto na tunajua, na ameongezea kuna mwingine hapa anaitwa Maraga ambaye tumeshajua Ruto anataka mumwagie pesa ili 2027 akuwe kwa ballot aharibu kura. Mwingine akaapa Ukambani anaitwa Kivutha Kibwana.
An maluwo bwana dong. An maluwe.
Kivutha Kibwana pia yeye ni project ya Ruto kutaka kuharibu haki za Wakenya.
Ada wuo mondi. Ada wuo mondi. Dong iwinjo wawuo mondi.
Ewe, nitawacha hii mic na ile ngumi nitakupiga. Utagonyeka miaka 20 kama hujakufa. Mr. Speaker, mimi nashukuru sana Wakenya kwa sababu nchi yetu mahali imefika iko mahali pabaya. Ukienda kila mahali wanalia, kutoa tu Nyanza peke yake. On Tuesday niliamkia Nyanza, nilienda Homa Bay, nilitangulia Siaya, nikaingia Kisumu, nikaingia Homa Bay, nikaingia hapa Migori. Mr. Speaker, kama kuna mtu afai kulia mambo ya maendeleo ni watu wa Nyanza, hawafai kulia.
Eyawa.
Barabara ile barabara ya Mamboleo inajengwa, sewer line inawekwa, stadium inawekwa, kila mahali ukitembea Nyanza, sewer line, stadium, sewer line, stadium. Kwani sisi Waluhya tuko Uganda? Na hiyo sio nyongo, hiyo inaonyesha baba yetu Raila Amolo Odinga ako na usemi kwa hii serikali kushinda yule Musalia Mudavadi anakula miguu ya kuku.
Eyawa.
Huwezi tuambia wewe umeagree na Ruto 30% na ilihali sewer line haiko Western, sewer line haiko Kakamega, sewer line hakuna Bungoma, sewer line hakuna Busia, sewer line hakuna Trans Nzoia, sewer line haiko Vihiga. Ati choo ikijaa wanachukua tingatinga, wanakuja wanavuta mafi, wanapeleka Lake Victoria, samaki zinakula.
Eyawa.
Tena hizo samaki zinatolewa, tunakula. Tunataka tuambie Musalia, mimi Aima Nuru Maloba Okanga, nataka ni condemn, nataka ni condemn. Sorry. Be slowly, be slowly. Hiyo na hasira. I want to condemn. Condemn. I want to condemn Mr. Wetangula and Mr. Mudavadi. It is the must sewer line iko Western Region.
Eyawa.
At Western Region iko na kaunti 5 na iko na sewer line. Na nyinyi mnasema mko number 3 kwa government. For which purpose?
And for which benefit? Sisi kama Waluhya, mimi kama kijana mdogo ninaona
Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo. Kijana mdogo.
Right now I'm 33 years. I'm a young boy. When I'm say I'm young, I'm young. I'm Gen Z.
Who's your 33?
And Mr. Moss, don't tell me I'm mzee. I'm not mzee. I'm a young boy.
Yeah. It's okay.
I'm from 2 right now.
It's okay. It's okay.
When I'm going to form 3 next year, I'm a young person.
It's okay. It's okay. It's okay. You are young. You are born in.
I'm born 1992.
What? There's a lie. No, there's a lie.
I'm 33 years.
No, not true.
It is true.
You are 18.
Me, I'm telling you the truth.
This is a lie.
Not a lie.
It's a lie. 88, 92. Nuru Okanga.
Why cannot you check my ID? Why cannot you check my ID?
No.
This is my ID.
Hii ID ni ya juzi ya 2027.
No problem. Can you check your bank then?
Hii angalia ID ni ya lini?
Can you check your bank?
ID ni ya juzi. Hii ni ya juzi.
Mr.
Hii ID ni ya juzi.
Speaker, Mr. Speaker, mimi kuna mtu amenyamba mafumbaya sana.
Ni huyu.
Mr. Speaker, tunapoongea Mr. Speaker, for your big respect, Mr. Speaker, sisi kama Waluhya tumetengwa. Ati in Western Region hatuna sewer line. Unajua mimi nimekuwa nyumbani.
Na leo sio la.
But mimi ile kitu nataka kushukuru,
Kata wuoyo.
nataka nishukuru Baba Raila Odinga kwa sababu wakati alipeana handshake ameambia Ruto ile barabara ya Mamboleo ijengwe, sewer line ya Kisumu iwekwe, airport itengenezwe, stadium. Wewe wacha kusema World Bank.
Nana ID.
Kwani World Bank haikuwa wakati wa Ruto? Si ilikuwa wakati wa Uhuru? World Bank haikuwa imekufa?
Wakibaki silikuwa
Mr. Speaker, mimi nataka niambie Mudavadi, nataka niombe in Western Region, tafadhali wale viongozi wako akina Natembeya, muamuke chini, Natembeya weke sewer line Trans Nzoia, kwa sababu sewer line haiko. Mimi nawaambia ile kitu nimefanya utafiti in Western Region, kaunti zote 5 county hakuna ile sewer line, hakuna ile county iko na sewer line. Haki ya Mungu, I swear before God, hakuna. When I'm ram, wacha kuna haina shida. Sisi hatukuzaliwa tukosekane city. Siku moja tutakuwa na city. Mr. Speaker, nikisummarize kwa sababu umenipea respect, na mimi nataka niseme kama sisi Mluya original, kwa sababu Waluhya wanapenda maendeleo.
Uongo.
Spika wakiongea nitakaa kwa sababu content yangu ijaisha. Mr. Speaker, tuko na mama mmoja kule Mombasa, pwani kwenyewe, anaitwa Imonje, anataka women rep ya Mombasa.
Pwani, Pwani, Imonje, Pwani,
Mama Zamzam akienda governor, Imonje anaingia women rep, na tumeshajua, tumefanya utafiti.
women rep
Mimi kama Nuru Okanga, Imonje ni mtu anatembea na wajane, anatembea na watima, anatembea na matajiri, anatembea na maskini.
ya kutosha, ya kutosha. Ni mama mchapakazi, ni mama barubaru, ni mama mchapakazi,
Ni mama mchapakazi, ni mama barubaru, ni mama ako na ndoa, ni mama apendi umalaya, ni mama ana ukabila.
ni mama ana ukabila.
Akipewa hiyo women rep, watu wa Mombasa watafanya kazi mzuri na atasaidia watu wa Mombasa kuimarisha venye mama Zamzam ni women rep wa Mombasa. Mombasa imenyoroka kupitia women rep ya Mombasa, Mama Zamzam. When I'm summarized, I want to tell government, the Mr. William Samoei Ruto, The Mr.
Kanga umejaribu.
William Asam Ng'ang'a ako sawa, acha apige watu makofi. Huwezi enda kwa kanisa kulala. Hata Yesu aliingia kwa kanisa akakuta watu wanafanya biashara, alipiga watu. Ng'ang'a continue to slap people. Ng'ang'a continue to slap people. Spika, nimalizie. Nataka nitoe message kwa Mr. William Samoei Ruto. Kuna wamadai hadi wako hapa kwa bunge. Tumeshagundua na tumefanya utafiti.
Hawana ID.
Mtu anasema Ruto 10 bila break na hana ID.
Na hawana ID.
Kama watu wanakusupport kwa hii bunge la mwananchi hawana kura, imeonyesha umeanza kuanguka hapa kwa bunge la mwananchi Jacaranda.
Tafuta bunge la mwananchi.
Upende usipende, Mr. Speaker, tunaongea ukweli. Hata we kama ni mtu wa government, saa hii tunaongea ukweli, si kudanganyana. Ukitaka kujulikana we ni Mkenya, lazima ukuwe na ID. Na kama huna ID inaonyesha wewe hauna birth certificate ya Kenya.
Unaandika mpaka bibi yako.
Wewe ni Mr. Speaker, I summarize. Nataka niambie Ruto ndio mmoja akuja aongee. Nataka niambie Ruto, tumechoka na maisha yako.
Hapana.
Juzi wewe kama hujatoka songa nyuma.
Hapana.
I'm going to beat you.
Don't beat me. You know you are a student.
I'm right. Yes. Mr. Speaker, juzi Ruto amekuwa kwa matanga ya bodyguard wa Raila na Sifuna akaongea. Tuliona Ruto akiamuka na uchungu sana na akaongelesha Sifuna vibaya, akasema ati yeye ndio founder ya ODM. Ulikuwa founder.
Ni kweli.
Keep quiet.
I'm keeping.
Give me a time.
I'm giving.
If you cannot give me a time, I'm not to continue this message.
Continue.
I'm going to be here.
Okanga, continue.
Mr. Speaker, Kizungu Sibere. Mr. Speaker, Ruto alisema yeye ndio founder. Ulikuwa founder na ukatoka. Saa hizi Sifuna ndio Secretary General wa ODM. Na huyo ndio Mluya ameniweka ODM. Sifuna akitoka pia mimi natoka. Akienda mimi naenda. I rest my case. God bless you, Mr.
Kwa chama gani?
Order. Bwana, mrudi nyuma kidogo bwana.
Ana kondom.
Mrudi nyuma kidogo. Mrudi nyuma kidogo. Sasa Musa anaongea kwa mbele ya kamera hivi.
Ana kondom yote.
Mrudi nyuma kidogo, naomba.
Nuru mekondom.
Mrudi nyuma kidogo.
Asante sana Mr. Speaker.
Mrudi nyuma kidogo.
Umosi ya Kababa, Owanawa, Wetangula na Mudavadi, mumeambiwa hakuna sewer line Western. Muweke.
Na umekaa kwa serikali miaka mingi.
Anga koyo mera hii. Itimi wodo ingine lenga ti. Ingine lenga ti mi woyo.
Auo.
So waliotaka kutoa William Samoei Ruto, mnafanya kazi mzuri. Na hiyo ni haki yenu. Kutoa William Samoei Ruto ni sawa, hatujakataa. Mnatoa William Samoei Ruto. Oh, Ruto ni mbaya. Kibaki alikuwa akafanya tu miaka 10 akaenda. Sisi wana wa Raila tulifanya maandamano. Watu Mount Kenya wakuenda. Uhuru akaenda miaka 10. Sisi wana wa Raila ndio tukafanya nini? Tukaenda. Ruto akaingia. Mwenye nani maandamano ya Gen Z, kumbafu wewe. Kumbafu. Mimi ni Gen Z, mimi ni Gen Z, kumbafu wewe. Sisi nakwambia free bila uoga. Ruto anatusaidia, atusaidii. Ni hapo tu. Nana bwana nakwambia free. Oh, ukiona wewe maisha wewe ndio unateseka kushinda kila mtu, tafadhali uko huru kutengeneza serikali yako.
Ama uame Kenya. Ama uame Kenya. Uende nchi yako.
Watu sio wajinga. Hadi sasa wanatuambia ati Raila akiingia kwa serikali, ati hiyo serikali itaanguka.
Ama Kenya.
Tumekubali kuanguka na anga kwa hiyo mara siku mera hivi.
Ngo.
Ndio sisi mimi wuda ngaling kele.
Uo baba.
Chwad wach.
Asa ikumie madongi ne jatelo.
Chwadi. Chwad gimoro. Rodhne gi wach.
Ing'eni kota adhi goye mar adier ok mar tugo, kota adhi goye mar adier.
Ok wabi gore ka.
Ok agoyi. Agoyi ne osiku. Osiku. Kara agoyi mondo ing'e ni anyalo goyi.
Wiro kida goya.
Anyalo go, ok anyalo goyi.
Usiko unatimi.
Enda huko. Mr. Speaker, Raila Odinga sio mjinga. Aungana William Samoei Ruto. Saa hii saa 12 tungekuwa kwa nyumba. Raila akiangalia kati ya jeshi na kusupport William Samoei Ruto, gani itakuwa safe kwa mkono wa Kenya? Akaona yeye support William Samoei Ruto. Juu anaangalia maisha yako, mbavu nyinyi. Anaangalia maisha yako. Juu Gen Z ndio alikuwa amelemea William Samoei Ruto.
Eyawa.
Raila akiangalia nani angekuwa president sahi? Ni Gachagua. Na uniambie ati Rigathi Gachagua ndio president ya hii Kenya. Tungekuwa wapi? Watu wa Mount Kenya wakapiga mahesabu 2022, wakaona Raila Amolo Odinga ni mzee, Ruto ni kijana. Wakasema waje tuweke William Samoei Ruto kwa kiti, wakampea. Wakasema William Samoei ni Mungu, toka nitoke.
Ndugu ya Yesu Kristo.
Ndugu ya Yesu Kristo. Tukaenda maandamano, wakasema tunaharibu vitu zao.
Tuliwe.
Jaluo, na hii inasema hivi, Jaluo yoyote mnasema kitu yenye Raila Amolo Odinga alifanya ni mbaya, ana support Wajaluo wakufe. Hakuna kabila yenye kufa kwa serikali kama Wajaluo.
Eyawa.
Tumekufa wengi wakati wa maandamano, wakati wa Kenyatta tunakufa tu. Raila kaona kuliko tuende maandamano tukufe, wacha maandamano ikae, niingie kwa serikali. Mjaluo anapinga Raila Odinga, kumbafu wewe, hatusaidii. Raila kuje alana bibi yako ndio msupport, kumbafu nyinyi.
Baba.
Eyawa.
Na mimi nakwambia, sisi hatutaki mambo mingi. Na William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga mtupe kazi pia. Juu sasa tuko na ujuzi mingi. Kama sisi, na hii naambia serikali kwanza, yule kijana mwenye alipanda ndege inafaa chukuliwe apelekwe Haiti direct.
Wewe ni soja.
Ule ni soja,
Wewe ni soja.
apewe kazi. Alihang kwa ndege akasema kama ni mbaya ni mbaya,
Wewe ndugu ya Yesu.
amevunja hisi ni sahihi. Amesika ndege,
Anaenda Nairobi.
alisika ndege ya Obinna. Obinna akapiga hesabu huku nyumbani na huku hivi. Je, nikifika nawe Nairobi, watu wa Nairobi si watakufa yote? Akatupa huku mahindi akawacha huku. Which means tuko na experience.
Mingi sana.
Mimi mwenye niliona akipanda ndege hivyo ni Rambo.
Huo ni military.
Na Jaluo amepanda.
Ameshinda mpaka general, chief of staff general wa Kenya.
Go jatelo sijimi utalii. So serikali ya William Samoei Ruto, serikali ya William Samoei Ruto ni kitu moja sisi tunaomba. Ni kazi tu peke yake. Na hii nakwambia tu free. Juu unasema wao serikali ya Ruto ni mbaya. Ya Kibaki alikuwa mzuri.
Ya Uhuru Kenyatta.
Ya Uhuru alikuwa mzuri. Tafadhali.
No summarize.
Oh, mimi na support. Mimi ni Asla.
Eyawa.
Mimi ni Asla.
Na tuko kwa serikali ya Asla.
Na baba ya Asla, baba ya Asla ni William Samoei Na mimi naambia tu hapa niko hapa Jacaranda.
Ruto.
Zoea tu mapema. Umpende, usimpende, 10 bila ongea mimako.
Msipende.
Na sio tafadhali. Hapo ni nywe.
Tusipimwe akili na watu wa Mount Kenya.
Muna ati atoke.
Tusipimwe akili na watu wa Mount Kenya.
Ati akule tano.
Malizia.
Kama walikula 10.
Bana padi. Mranga padi.
Padi ni kamera ibo kelo na shida.
Nyasachi adi padi ukawuondi, adi padi. Adi pado dhoge ni ukawuondi.
Mane talent ne, mane talent ne. Hiyo ndio talent yake.
Watu wa Kenya tusikubali kutumika.
Teamwork.
Na tunaomba hivi Raila Amolo Odinga tutengeneze IEBC. Leta hapa Jacaranda. Watachukua ID. Tunataka IEBC.
Sikuchukua ID.
Mimi sio Nuru, mimi nitakupiga. Sikudanganyi, mimi nitakupiga. Serikali ya Ruto si serikali ya kubembelezana.
Yawa.
Hata Baruka anapiga kupiga.
Serikali ya Ruto muda ikikuchokeza unamalizana hapo hapo.
Kama Baruka.
Ama impichiwe.
Ati niyo mosi wana Nikuje nikufurahishe.
Ama impichiwe sasa hiyo.
Niseme Ruto ni mbaya, nikufurahishe. Mimi najua Raila Amolo Odinga sio mtu mjinga.
Kujoin Ruto. Mano baba.
Raila sio mtu mjinga.
One peg.
Raila kusupport William Samoei Ruto si mjinga.
Anajua.
Na kama unaona Raila ni mzee, tafadhali leta baba yako. Raila Amolo Odinga ni mtoto yatima, hana mama na baba.
Amulete Njeri wenyu.
Baba ni mtoto yatima.
Ama Martha Karua yenyu.
Baba hana mama, hana baba. Sasa nasikia oh, ati Junet Mohamed amefanya nini? Oh, bwana, huyu niambia free.
Nadai kanyaga hata
ODM kuna wenyewe.
Yawa.
Na William Samoei Ruto huyu alikuja ODM mbele ya Sifuna.
207. 207.
ODM kuna wenyewe.
Ni member mpaka sasa.
Ile Pentagon.
Mimi naambia ODM kuna wenyewe.
Pentagon.
So Sifuna akiongea kama Sifuna ni sawa. Time kuja uongee bro.
Tik.
Wacheni Musa ongee bwana. ODM, mimi naongea kama ODM.
Ongea 1 hour.
Edwin Sifuna. Mimi nilikuwa Matanga. Nilikuwa sikuenda, nilienda Matanga. Nikakaa chini. Mwenye aliongea ya kwanza ni Junet Mohamed. Na mimi najua Junet Mohamed na Raila Amolo Odinga ni kitu moja.
Kitu moja.
Kitu moja. Hao ni wenye party.
Wanzilishi.
Wewe ni mpiga kura.
Yawa.
Umepewa skudi kwa party.
Wewe ni samba.
Umepewa skudi kwa party.
Mjuke biwoja tena.
Mingani my next. Haya. Msonge nyuma mama. Mjapo kuja hapa mtu aongea. Nita
Bwana Spika,
Oda bwana.
Mimi mmoja wao.
Bwana Spika, wewe si unyamaze kelele.
Waluore bwana, waluore. Waluore bwana. Wani ni mimi wi tek malo wiwa. Wasipa ni mimi kiki kwa nonsense bomoro wa bwana. Waluore bwana gik piny maka chien. Bwana waluore bwana.
Na si uachane na kelele. Acha kelele.
Si basi uje uzungumze kama utakuzungumza.
Waluore bwana.
Endelea.
Bwana Spika, mimi nataka kusema hivi.
Tunaomba media, ngoja kidogo tuanze. Tunaomba media. Wacha tumebaki.
Bwana Spika, nakumbuka vizuri sana William Samoei Ruto wakati alikuwa anafrustratiwa na serikali ya Jubilee, alienda Uasin Gishu akaambia watu wa Uasin Gishu ya hivi, Ruto, Uhuru Kenyatta, usiue watoto wangu, lakini dili na yeye. Pia sisi tunataka kuambia William Samoei Ruto, wachana na kiongozi wetu Rigathi Gachagua, sababu wewe umeona ya kwamba hii nchi umefaulu kufika mahali ulikuwa unataka, na huyo Rigathi Gachagua ndio alifanya ukafika mahali huko saa hii. Tunataka kuambia hivi Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua, wewe ndio saa hii Musa wa hii nchi, sababu Musa ameshamezwa, amewekwa kwa mfuko, anatembea na William Samoei Ruto kwa mfuko. Saa hii wewe ndio mtetezi wa hii raia iko hapa, wewe ndio mtetezi wa hii nchi, Bwana Rigathi Gachagua. Na mimi nataka kuambia Rigathi Gachagua hivi,
Na viongozi wote wale wako nyuma ya Rigathi Gachagua, akina Kalonzo Musyoka, akina George Natembeya, akina Eugene Wamalwa, akina Salasya. Mimi nataka kuambia hivi, msitishiwe na hii serikali ya William Samoei Ruto. Sisi kama raia tuko nyuma yenu. Bwana Spika, nasema hivi, saa hizi wale watu wanasema Ruto 10 bila break. Kwa hii penye tumesimama hapa hivi, hawana kitambulisho, hawana ID. Sasa mnasema Ruto 10 bila break na hamuna ID. Sisi Bwana Rigathi Gachagua tuko na vitambulisho za kupeleka William Samoei Ruto nyumbani coming 2027. Sisi hatuna ID. Mtu anasema ati mimi oh, Ruto 10 bila break. Na huyo mtu akiongea hapa anaongea mpaka mizizi zimejaa huko. William Ruto 10 bila break. William Ruto anatoa mdomo mrefu. Na kumbe kwa yeye mwenyewe anajua ya kwamba hana kitambulisho na anatukuja kutuambia hapa oh, William Ruto 10 bila break. Kumbafu wewe. Nenda ukatafute kitambulisho ndio kuja utuambie hapa William Ruto 10 bila break. Sisi tuko na ID, tuko tayari kupeleka William Samoei Ruto nyumbani. Na sisi tuko nyuma ya Rigathi Gachagua na tutatembea na Rigathi Gachagua. Huyo ndio kiongozi wetu. Huyo ndio commander in chief coming 2027. Hatutakubali William Ruto na hii government, broad based government yake iendelee kutunyanyasa saa hizi. Mimi nataka kuambia William Ruto, saa hizi unataka kuenda China, beba ndugu yako muende na yeye China. Enda mkope pesa venye mnataka kukopa. Pea ndugu yako akule, sababu 41 billion yenye ulitoa nayo China hatukuona mahali ilienda, ilienda kwa campaign kule Ethiopia. Na tunakujua William Ruto unaenda China, unaenda kukopa, hauendi China bure. Na wananchi nataka kuambia hivi, maisha ndio inaenda kukua ngumu kabisa, sababu sisi wenyewe tuna support hii serikali na hii serikali yenyewe ndio inatunyonya. Doki anakula mumbwa mwenye amesaa, na William Samoei Ruto anakula watoto wenye yeye ndio kiongozi na anakula hao watoto wake.
Wenye anaongoza.
Unakulaje watoto wenye unaongoza na wewe ndio baba wa nyumba? Bwana Ruto, wachana na Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua ndio alifanya sasa hivi ndio president wa hii nchi. Na namaliza nikiambia hivi Wetangula na Mudavadi. Mudavadi, wewe uko kwa hii serikali kama nani? Mudavadi, uko kwa hii serikali, ni nini unatuletea Western? Wetangula, wewe ni speaker. Mashini gani Mumias na imesimama, Nzoia imesimama, Panipepe imesimama, hatuna barabara na unasema wewe ndio kiongozi wetu. Wetangula, toka nje, shikana na kina Natembeya, mtengeneze Western. Wacha kulala kwa class. Mtu amekutoka nyuma amekuja sahi kwao kunatengenezwa. Wewe mwenyewe umefinya makende, umekaa chini, hautaki kusaidia watu wako. Natembeya, toka nje utusaidie, sababu huyu Wetangula ametuacha tunakufa masikini Western. Hakutakubali 2027 vijana wetu wakufe Western, hawana kazi ati sababu tunapigia kura William Samoei Ruto. Hiyo ilikuwa ya last na haitawahi fanyika tena. Mudavadi, wewe kazi yako ni kunona kila siku. Kila siku tunaenda kutengeneza koti, kila siku tunatengeneza suti. Wewe unatufanyia nini? Wewe endelea tu kukula chimondo huko kwa Ruto, kula tu hiyo chimondo na hiyo mara ya kuku huko. Ukiendelea kunona na sisi tunateseka, hatukuja tuambie ati hapa ndo utakupe chikura teruano. Wewe Mudavadi, we wana kuchonginive wenya urere maendeleo Western Region akwenya omubayi kokhola uko tawe. Pumbavu wewe.
Nenda utafuata yeye sawa.
Asante sana.
We speaker, kwani mimi siongei?
Ni Dano Wina Lwar.
Toa mkono kwa kamera.
Asante sana, ni Dano Wina Lwar kutoka Mombasa.
Si ulikuwa umenipea na
Nataka kuongelea mambo ya Rigathi Gachagua.
Rigathi Gachagua,
Kiwa kangi los.
Rigathi Gachagua aache kutupima akili yetu sisi. Stop your nonsense, Rigathi Gachagua. Huyu Rigathi Gachagua wakati alikuwa serikali alikuwa amenyamaza. Sasa ametoka nje ndiye anajua eti serikali ya Ruto ni mbaya. Unadanganya Kalonzo, mnazunguka mnazunguka, unadanganya Kalonzo hapo. Rigathi Gachagua, acha kutupima wazimu bana. Wewe ndio ulipiga Gen Z marisasi na matear gas.
Eh hawa.
Unakuja hapa jana unasema eti yo sijui nyinyi Gen Z ndio mtakomboa. Mtakomboa nini na wewe ndio ulikuwa unapiga marisasi? Acha kupima watu wazimu Rigathi Gachagua. Wewe kama umekuwa impeached, enda Munyoro ukae huko, utulie. Ulishatolewa nje. Ulishatolewa nyama mdomoni, unasikia hasira. Siasa usiweke kwenye mapafu, usiweke kwenye roho, weka kwenye mapafu. Ukikohoa inatoka. Sasa hii unabweka bweka huko nje, unabweka bweka, na wakati ulikuwa kwa Ruto ulikuwa umenyamaza. Sasa hii ndio unatoa siri. Unatoa siri gani? Hata Ndindi Nyoro sasa hii ametolewa kwa committee, ndo anakuja anatoa siri. Hakuna siri mnatoa, mnasikia uchungu sababu pesa sasa hii imepungua. Pesa imepungua. William Samoei Ruto, nataka kuambia Raila Odinga. Raila Odinga pia, Raila Odinga na William Samoei Ruto, chukueni Gachagua mweke yeye ndani. Chukueni Gachagua wekeni yeye ndani, aende afanywe mwanamke huko.
Eh hawa.
Aache kusumbua watu huku. Watu wanapanga serikali, watu wanapanga venye vijana watainuka, yeye anakuja hapa anaongea vitu za kijinga jinga. Gachagua siku hizi anatumia system. Siku hizi Gachagua anachukua goons, anawapanga, anawaambia kesho nitakuwa na mkutano kanisa fulani, kujeni mvuruge ili apate sympathy. Gachagua tutakuchukua, tutakuweka ndani. Acha kutumia vijana watoto wa watu vibaya. Nikimalizia na Mombasa. Nikimalizia juzi elections za primary elections za UDA ilifanyika Mombasa. Tukaona Mohamed Ali akajiondoa. Mohamed Ali anajifanya eti yeye ndo mwanamume, anasimamisha sana. Mohamed Ali, UDA uliipata hapo na utaiacha hapo. Sarai ndo Secretary General wa chama cha UDA. Na Sarai anapokea orders kutoka kwa party leader ambaye ndo president wa taifa la Kenya. Wewe unakuja eti unatishia watu eti utajiondoa. Kwanza wewe hauna maendeleo Mohamed Ali. Umepotea, uendi bungeni. Siku ya election ndo unajitokeza eti unaongea. Mohamed Ali, chukua virago zako, enda Isiolo, uishi Isiolo. Wewe si mtu wa Mombasa.
Eh hawa.
Kazi za Nyali ulichukua ukapelekea watu. Namalizia na ya mwisho Mr. Speaker, sababu ya time. Ya mwisho Mr. Speaker. Waluya ambao wako Mombasa, wakati ni wenu tena Waluya. Kuna mama anaitwa Prixadi Simonje. Huyu mama amekuja kwa sababu hiyo nafasi ya women rep inaenda kukua wazi. Huyo mama ambaye yuko hapa anaenda juu. Simameni na Prixadi Simonje mpaka mwisho. Ni mama ambaye anajali vijana, anajali wamama na anatetea kila kabila ndani ya Mombasa. Asanteni.
Nani? Arsenal. Nani? Ifuate.
Ningependa kukosoa hii serikali. Kuna ufisadi hapa Kenya. Sasa hii Junet ameongelea wa matanki kwamba kuna kesi za ufisadi. Magavana wanalala hapa Nairobi na magavana wanaongoza kaunti zao. How comes wanalala hapa Nairobi? Kwao ni kuchafu, wamekuwa kama hippopotamus, anaishi majini, anakuja kuenda haja kubwa huku nje kwetu penye kuna watu wanateseka. Kuna kaunti huko juu kama Turkana, watu wanateseka, watu wanajifungulia msituni, wamama hawana linda mama, wamama hakuna hospitali, wamama wanatembea na shida kabisa. Kuna watu wanatibiwa na mitishamba, kuna watu wanateseka, kuna watu hawaendi shule, Watoto wao waendi shule, wanafunzana tu kupiga marisasi huko, bunduki. How comes hawa magavana wao wa Turkana, Wajir, Lamu County, even Tana River, watu wanateseka huko kote. Kuna gavana wa hapa Bungoma. Let me join the politics of Bungoma. Bungoma watu wanalala kwa nyumba za matope. Bungoma watu wanalala kwa nyumba za nyasi. Kwa nini? Hawana viongozi ambao wanawasimamia. Kuna hii ufisadi ambayo imefanyika Bungoma. Watu wanatengeneza pale, kuna highway hapa Bungoma. Nataka kurudia kusema ya kwamba kuna highway hapa Bungoma ilipandwa maua pale town na 125 million. Wheelbarrow watu walinunua wheelbarrow, hiyo governor alinunua wheelbarrow na over 100,000. Can you imagine? Tafadhali Mr. Wetangula, tafadhali Mr. Mudavadi, mkumbuke Western, watu wanateseka bwana, watu wanaumia bwana. Wacha, hakuna jokes hapa. Na kama ni siasa, tafadhali isikuwe ile siasa ya kuchezea mgonjwa, isikuwe ile siasa ya kuumia, watu wanaumia bwana. Tafadhali, wakati unakula pesa, uko na kampuni mingi, wakati uko na malori mingi barabarani, wakati uko na real estates, kumbuka yule mama ambaye ako kitandani pale Bungoma under Webuye Hospital hana bill. Tafadhali, asanteni sana.
Haya, nani? Haya hawa.
Ni kitu ya muhimu sana. Kama uko 18 years and above, chukua ID. Kama wewe ni 18 years and above na una ID, hiyo ni kitu mbaya sana na ni njia moja unahatarisha nao maisha yako. Kwa nini nasema hivi? Unaweza enda ng'ambo ama watu wabaya watoke nchi za ng'ambo wakuje wakuchukue wakuabduct na waende na wewe nje. We kama una ID utajulikana aje? Utajulikana aje? Najua kuna njia ya kwanza ni fingerprint, ID ndo namba 2. Kwa hivyo hiyo ni njia moja yenye kama una ID na uko 18 years and above, hiyo ni dangerous. Ya pili ni Wakenya ndio wengi wetu, sitasema wote, wengi wetu tunasema Kasongo Kaongo must go, Ruto must go, but swali ni je, uko na ID? Serikali haitolewi kwa kifua, serikali haitolewi kwa mawe. Mambo za mawe tuliacha. Serikali itatolewa kwa ID zetu. Kwa hivyo ni jukumu na ni homework ya kila mwananchi ambaye ako 18 years and above achukue ID. Hiyo ndo weapon tutatumia kutoa viongozi ambao hawafai, tukianza na Kasongo Kaongo. Hiyo ndo weapon strong tunaweza tumia. Kwa hivyo usikuwe hapo tu unasema Ruto must go, Ruto must go na una ID, mimi niko nayo, itakuwa ni kitu mbaya.
Wewe uko nayo? Soma namba yako ya ID.
Ring ano.
Nuru, acha niendelee. Itakuwa ni kitu mbaya kama una ID na uko 18 years and above. Kwa hivyo Wakenya msishindiange hapo mkisema Ruto must go, Ruto must go na mdomo, mnasema na mdomo lakini na una ID. Kama venye wanasemanga faith without action is dead. Kutoa uongozi mbaya bila ID ni kupiga mdomo. Na ndo ukuwe na ukiwa na imani na kitu, faith without action is dead. Ukisema utatoa uongozi na una ID, hiyo ni kitu itakuwa impossible. Juu hiyo ndo method huwa tunatumia hapa Kenya kutoa nayo. Tukienda kupiga kura tunapiga nao, tunapigia viongozi ambao wanafaa. Kwa hivyo kila Mkenya ni jukumu achukue ID na achague kiongozi bora, si bora kiongozi. Na specifically nataka kuhit mlima kidogo. Mlima, nyinyi ndo mlitupatia Kasongo Kaongo, na ni nyinyi tu ndo tutatumia kupeleka Kasongo Kaongo nyumbani.
Giwacho Orengo dwa bedo impeached.
Kwa hivyo viongozi, najua 2027 watu watapewa pesa kwa wingi, pesa, chakula na kadhalika. Mlima mukisahau, muchukue pesa musahau, wewe utapewa pesa kidogo, kiongozi ende hapo akunyanyasi miaka 5, miaka 10. Wewe ukisahau hiyo uchukue pesa ukule na usahau, turudi tuumie tena. Mi after 2027 kama serikali in case itaniua, sitaki kuwa opposition. Nataka tupige kura venye inafaa.
Tutoe viongozi ambao hawafai na mfanye uchunguzi. Mko na smartphone, mko na miguu, kuna magari, kuna kila kitu. Fanya uchunguzi, uliza wazee, fanya upelelezi, kiongozi yupi ambaye anafaa. Kwa hivyo mlima nyinyi tu ndo tutatumia kupeleka Kasongo Kaongo nyumbani.
Asante.
Pesa itakuwa mingi na mkipenda msahau, itakuwa ni shauri yenu.
Asante sana.
Ya, tinde kia usingie siasa.
Mimi ni hatari.
Bwana we.
Asante sana Bwana Speaker. My name's Arja Computer. I want to talk about corruption in Kenya, giving example of Kiambu County. We are asking the
Wewe endelea, endelea, tuko na maji hapa.
courts of Kenya. We want to see justice to the people of Kiambu County. We cannot have a governor who stays in his home and offices with very elusive amounts of money, $13,000 in a home account, 12 million Kenya shillings in cash. And when we raise these questions, you say Junet is not competent enough to do such a... We need the courts to start expediting on these cases. We saw the government of Kabogo. We didn't see this much corruption. In Waititu, there was so much wastage in the Kiambu County revenue. Now we are asking Wamatangi should be out of office as investigations are being done. Concerning IDs, I want to talk to the young people of Kenya. We are 75% of the total population.
Wewe toka hapo, una ID hapo.
We are saying if you cannot possess ID, you are not even entitled to be called a father or anything in this country.
Unaongea nini hapo?
You need to possess an ID to get a job. You need to possess an ID to get medical services. I'm asking you youths, whatever we are complaining about Ruto's administration, he has not been able to do whatever he promised us. The only sure bet is to possess an ID card. The only sure bet is to wake up in the morning on that evening of the 8th of the first Tuesday in August, vote out Ruto. But if we can complain today and night without taking IDs, we will always be out of power.
Sema nini ana ID?
We have to negotiate so that in 2027, I need all these people to go home. We don't have solutions in people like Kalonzo Musyoka. In 1985, Kalonzo was a minister of education. We know what he did. Up to now, there's a problem of water in Tseikuru, where Kalonzo comes from. We cannot trust these people. I want that parliament to be a youth-centered government so that we can erase the problems of our people.
Correct.
There are simple solutions that can change lives. We don't need to have mega projects which are enriddled with corruption. We need simple ideas in agriculture, in ICT, in agribusiness, so that the young people who are in drugs, who are in alcohol abuse can be taken. We are giving you ultimatum. The courts of Kenya should do justice to the people of Kiambu and the Kenya at large. In fact, EACC, we are giving you the mandate to start doing raids in all these governors' offices.
Salasya wewe amekuja. Salasya amekuja.
I take you to Nyamira. Go and do research about Nyaribo. The people of Nyamira have complained about his governance. Go to Meru, where we impeached the lady governor.
Meru. Hiyo ni Kijaluo.
Go and do the records of that county. We know the money of the people have been laundered. I am sending a warning to my governors in Nyanza. Mr. Orengo, we reserve you as a very serious leader in this country. When we have functions like a wedding, that is not an urgent issue. Why don't you take even means of transport that is affordable to the country? How much do we have to maintain a chopper on air for 1 hour only? And you come and go in a chopper to...
That is a wedding.
We have to be very serious about our countries. Wanga also did the same thing. We cannot complain enough, but we are watching. I want the youth to take up the ideas and let us be part of the solution. We want a new face of Kenyan parliament come 2027. Thank you.
Good. You are very wise, bwana.
Remember,
Gachagua huwezi wawa. Wewe ndio unataka kukufa. Mimi nataka nikwambie. Kama unajua siku yako imefika unataka kukufa, kufa tu. Hakuna mtu, Ruto hana haja na wewe.
Hawa.
Hakuna mtu ambaye anaweza ua Gachagua. Gachagua unaua kuna nini?
Surely.
Gari ya kuomba.
Wacha kuharibu jina ya serikali William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga. Wewe hakuna kitu ambayo uko nayo Kenya huwezi wawa. Hauna kitu yoyote ambayo uko nayo. Hatuwezi kuua because tunajua kwanza umeshika kesi kokotini, mtoto ya ndugu yako ameshikwa. Umeweka kwa jela. So ukikufa, nani atakuja kutoa huyu jamaa?
Hey, yawa.
Wacha kwa wewe huna kitu. My friend Gachagua, wewe ulimpichiwa, hawezi kuwa MCA, hawezi kuwa mbunge, hawezi kuwa hata women rep, hawezi kuwa president, hawezi kuwa chief, hata mzee kijiji.
Mzee wa kijiji, mzee wa kijiji.
Yawa.
Correct.
Mimi nataka nikwambie, wacha kuharibu roho yetu bwana. Tumechoka kuongea juu yako na wewe ni mtu ambaye useless.
Mathare forces.
Hatutaki mambo yako hapa tena Jacaranda because ya Gachagua, na wewe ni mtu ambaye ni very useless.
Don't incite Kenyan.
Mathare forces hiyo.
Don't incite Kenyan.
Wacha niingie mambo ya Wamatangi. Mimi niliongea na marafiki zangu wa Kikuyu. Munajifanya ati mko opposition saa hii na mko serikali, na mnaona Wamatangi anaiba pesa kaunti ya Kiambu. Wamatangi anakuwa na 13 million pesa ya dollars ya my friend. Yaani Wamatangi, watu dawa kaunti wa Kiambu hawana pesa ya dawa ya hospitali, na wewe umeiba pesa ya kaunti, alafu mnasema Ruto aleti pesa kwa kaunti.
Na wamenyamaza. Hawataki kusema.
Ameweka kwa nyumba.
Wewe kazi yako ni kuchukua pesa, unajua ukipeleka kwa bank utajulikana umepeleka pesa kwa bank.
Yawa.
Anapita na gunia.
So wewe, nimesikia Wamatangi pesa yake amechimba chini ya floor yake.
Yawa.
Mpaka ameweka bulletproof.
Hiyo nyumba lazima ibomolewe na bomu ndio tupate pesa ndani.
Ameweka mpaka bulletproof.
Hiyo ni ukweli.
Hiyo ndio bank ambayo kaunti ya Kiambu iko nayo.
Mpaka bomb proof. Ameweka mpaka bomb proof. Kwa hiyo pesa yake.
Ibro party omera.
Mandugu zangu wa Kiambu, wa Kikuyu, mandugu zangu. Wamatangi anawaiba na sio Wamatangi peke yake. Magavana wa Central wote wanaiba pesa ya Wakikuyu, lakini Wakikuyu wana concentrate William Samoei Ruto, wanasema dawa haifiki wapi? Ati kwa hospitali.
Sasa hii ukienda kwa duka wanaongeza mpaka bei ya unga na shilingi 10.
Mimi nataka niwaambie
Na hiyo na koti yako.
Ushawagundua ati uchumi ni mbaya.
Wamatangi,
Uchumi ni mbaya na wanaongeza mpaka bei.
wewe Wamatangi,
Ushawajua.
wewe rudisha pesa ya watu wa Kiambu wapate dawa, watoto waende shule, basari watoto waende shule. Mambo ya kuiba pesa ya kaunti wachana nayo.
Unaweka mpaka kwa shimo.
Ya mwisho, wacha niongee mambo ya gavana wetu wa Siaya County anaitwa James Orengo.
Mpaka bomb proof.
Hiyo ni news ambayo niko nayo, ati Orengo anasema anataka kuimpeachiwa. Orengo, acha nikwambie ndugu yangu, babangu, hata wewe ni kuka. Wewe Orengo, wakati ulianza kumisbehave utake William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga aliongea na William Samoei Ruto wakakubali Kenya isonge.
Kama mzee amekomaa
Wewe ulijitokeza unataka kupiga William Samoei Ruto because unajua ukisimama na chama cha ODM 2027 na UDA tukikuwa nayo kwa debe utakuja kutolewa.
Yawa.
Hiyo ni ukweli.
Ukaanza kulia ati William Samoei Ruto huwezi support William Samoei Ruto because unajua nyinyi ndio wale wanadandia koti ya Raila Amolo Odinga.
Tafanya ni
na hamna maendeleo
Orengo ndu Orengo, wewe usipojifanya usipochunga, wewe usipochunga hata hii mwezi utaimpichiwa.
utaimpichiwa.
Yawa.
Indani nani?
Na hiyo impeachment imeanza.
Hivi sasa, na imeanza kwa wabunge, wananchi.
Mimi nataka niongee na MCAs wa Siaya. Musamee Orengo. Orengo alikuwa anafanya kitu ambaye hajui.
Alienda kwa Inda.
Orengo lazima urudi chini, usupport William Samoei Ruto 100% na ufuate Raila Amolo Odinga, na mambo ya kwenda kwa president wachana nayo.
Bwana Orengo amekuwa mwanamuziki.
Yawa.
Wewe waje kuchomea mzee.
Wewe chukua pesa uende ujenge roundabout wa Siaya, ufanyie watu wa Siaya maendeleo.
Hiyo maneno achana nayo. Hata paka mzee inakunywa maziwa.
Mimi nataka nikwambie Orengo, wacha kupiga William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga. Ukipiga William Samoei Ruto na saa hii Na William Samoei Raila Amolo Odinga kwa kitanda, utarushwa nje.
Ulisimama president, uliona ama uliona?
Wewe
Ulisimama rais, uliona ama hukuona? Uliona?
Tulia bwana.
Orengo wewe, si ulisimama rais? Si ulirudi kwa baba?
Ujue
Wewe Orengo.
Ujue 2027 Ruto anaenda kusimama na chama cha ODM.
Hapana.
Come 2027.
Hiyo ndio mnapanga.
Nuru Okanga.
Hatutaki.
Let me tell you one thing.
Ruto asimame na UDA.
Ruto anasimama na ODM.
Atasimama na ODM.
Ruto atakuja kusimama na ODM.
Ruto anasimama na ODM.
Hakuna.
ODM.
Ruto akisimama ODM tunahama sisi wote.
Sasa ni party gani hiyo? Ni party gani hiyo?
So
Tunahama.
Kutana party gani?
Mimi
Party gani?
DAP.
Mimi nataka niseme hivi.
Ruto asiingie ODM.
Mimi nataka niseme hivi.
Raila asimamishe mtu wa ODM. Hatutaki Ruto ODM.
Wacha huyu jamaa ongee bwana.
Mimi nataka niseme hivi.
Na Orengo lazima aseme ukweli.
Huyu ndugu yangu Nuru Okanga rafiki yangu sana. Lakini
Amerepeat class 8.
Nuru Okanga, mimi nakuomba.
Don't be a stupid.
Nataka ulekeze hao watu mandugu zangu kwa barabara mzuri. Hatutaki watu wetu wateseke. Sasa hii tunalia maendeleo Luo Nyanza na hata Western. Na unajua vizuri sana without kukua kwa serikali huwezi pata maendeleo yoyote.
Umesoma katiba wewe?
Nimesoma katiba.
Inasema nini?
Ngoja.
Katiba inasema nini?
Wacha nimalize hivi.
Katiba inasema
Mkuwe ndani ya serikali.
Katiba inasema uwe ulipigia serikali kura, uwe haukupiga kura, ni right yako president mwenye yako alete maendeleo.
Si Nuru Okanga analia si hakuna kwao. Nuru Okanga ndiye analia ati huko kwao. Ngoja. Ngoja tu bwana.
You are form four.
Haina shida.
Hii drama muache bwana.
Ngoja tu, ngoja tu.
Drama muache. Wacha huyu jamaa ongee.
Wacha nimalize.
Okanga muulize you are from.
Hawa bwana, mimi ni
Okanga muulize you are from.
Mimi ni mtu wa university.
You are not a university.
Ngoja.
You are a standard four. You are a standard four.
Hawa ndio wanalia mambo ya maendeleo kwao na bado wanapiga serikali. Utapata maendeleo lini?
Endelea bwana.
So wewe ukipiga mambo ya serikali na unataka maendeleo, wewe hakuna maendeleo ambayo utapata. Lazima usupport William Samoei Ruto, wakina Nuru Okanga sasa kama wawezi support serikali, watu wajinyonge na kamba yao. Sauri yao, sisi tuko nyuma ya William Samoei Ruto.
Ruto 2027. Na atasimama na chama ya UDA ama ODM.
Mafupi sana, sina mengi la kuongelea leo. Jambo la kwanza, mimi nataka niambie Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mtego yako ambayo ulikuwa unawekea Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, mimi nakuomba kwa heshima na taadhima uweze kuendelea na mtego wako, iendelee mpaka leo. Usije ukalia kwa kusema kwamba unawindwa na serikali. Wewe ni mtu, wewe ni mwanaume na ulijisifu ukasema kwamba wewe ni Maumau. Kwa hivyo mimi nakuomba tena sana usije ukasema kwamba wawindwa na serikali ya William Samoei Ruto. Mtego wako uendelee nayo na uendelee hivyo hivyo. Kwa hivyo usije ukatuletea mambo mengi ambayo unazungumzia. Jambo la pili, mimi nataka nizungumzie mambo ya uchaguzi ambayo ilifanyika Mombasani. Uchaguzi ambayo ilifanyika ya grassroots election ya Mombasani. Mimi nataka niwaambie wenzangu wa Mombasani hivi kwamba katika mkoa wa Pwani kuna watapeli wengi tena sana ambao tunao kule. Mheshimiwa Hassan Sarai, wewe ndiye mtapeli mkubwa tena sana katika Mombasa County. Wewe umetudhulumu tena sana na hatutakubali uweze kutudhulumu katika Mombasa. Wewe uchaguzi iliendelea wakati ule wiki jana. Sasa hivi tunavyozungumza, zile kura ambazo uliweza kupata katika maeneo ya Pwani katika Mombasa County, uliweza kupata kura 11,000. Kama eneo bunge la Jomvu, eneo bunge la Jomvu ina zaidi ya watu 55,000 ambao waliweza kujiandikisha kwenye chama cha UDA. Alafu sasa wewe katika mkoa wa Pwani ambayo iko na constituency 6 constituencies, wewe unapata kura 11,000. Mimi nakwambia wewe mheshimiwa ambaye ni katibu mkuu wa chama cha UDA, hauna lolote katika mkoa wa Pwani. Mimi nawaambia hivi wenzangu wa Pwani kwamba kuna kiongozi ambaye waitwa Mheshimiwa Karisa Mnyika Mzai.
ambaye aliweza kuteuliwa kama msemaji wa Mijikenda, ambaye amefanya mengi tena sana. Amechaguliwa karibu mara tatu, amechaguliwa kama mbunge wa Jomvu na amekuwa tu akinyimwa, akinyang'anywa tu kama kiongozi. Kwa hivyo mimi naombea hivi, wenzangu, muweze kushikana na mtu ambaye anaitwa Karisa Nzai aweze kuendelea kama msemaji wa Mijikenda. Hatutakubali kuuziwa uoga. Tumeona kwamba, nimeona ndugu yangu mmoja hapa ambaye amekuja hapa kwa kutuambia kwamba Mheshimiwa Hassan Sarai aweze kuendelea kama katibu mkuu wa chama cha UDA.
Mike. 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 Mike.
Mheshimiwa katibu mkuu wa chama cha UDA ambaye ni Karisa Nzai, ambaye ni Mheshimiwa Hassan Sarai, usije ukadanganywa na mtu yeyote katika mkoa wa Pwani.
Mike. Mike. Mike.
Sisi tumeunga Mheshimiwa Karisa Nzai kama msemaji wa Pwani ambaye ana roho nzuri, ambaye ametetea mwananchi wa kawaida. Hatutakubali sisi kama wakaaji wa Pwani kwamba kila siku mmoja wetu akifa lazima achangiwe. Ni siku gani ambayo tutakuwa na kiongozi ambaye ana maono, ambaye ana mwelekeo? Hatutakubali. Mheshimiwa Karisa Nzai ndiye kusema katika mkoa wa Pwani. Asante sana.
Kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi wanyonge. Nataka niambie watu wa ODM, kuna hulka fulani kwa ODM ya kwamba ukisema ukweli wako wewe unakuwa impeach ama unatishiwa maisha. Nataka kuambia watu wa ODM ambao kuna akili taira, wanadhani ya kwamba sasa James Orengo watakuwa tools zao ya kutisha James Orengo ya kwamba kama hata imba imbo ya UDA ya kwamba atakuwa impeach. Nataka niambie watu wa Siaya, watu ya Homa Bay, watu wa Migori, watu wa Kisumu, kuna siasa tumebebeshwa, siasa ya kumbafu, ya ujinga, ya ukiritimba wa hali wa juu. Uchaguzi juzi ilifanyika Siaya, ambao kuna minister ambaye ni your energy anapanga watu wake kwa constituency wake ya Ugunja. Namba 3 ndiye anapewa kwa sababu yeye ndiye anataka pangiwe hapo. Nataka kusema hivi, Mheshimiwa Wakili James Bob Aggrey Orengo sio mtoto kwa siasa wa Kenya. Mheshimiwa Wakili Gavana wa Siaya sio mtoto kwa siasa ya Kenya. Vijana wengi kutoka Luo Nyanza hawajawahi kaa chini wakatafuta siasa ya Mheshimiwa Gavana wa Siaya, Mheshimiwa James Orengo, jinsi anafanya siasa. Orengo alishikwa na serikali ya KANU. Orengo akatoroka akaenda kule Dar es Salaam, akaenda kumaliza masomo yake ya chuo kikuu kule Makerere, kwa sababu juhudi yake ya kupigania unyonge na wanyonge wa taifa la Kenya. Leo hiyo Orengo akiambia serikali yale ambayo mnafanya ni makosa, sasa wanatuma MCAs kumtishia Mheshimiwa Gavana wa Siaya kukuwa impeach kwa sababu jinga na kumbafu ya serikali ya Kenya Kwanza. Nataka kuambia Wajaluo wenzangu, the only man ambaye tumebaki naye saa hii ambaye anaweza kutusaidia kwa mambo ya siasa ijayo ni gavana wa Siaya. Orengo alisema kitu moja ya kwamba serikali anakulanga wanawe very soon.
Atakula
People like Samuel Atandi watakulwa.
Eyawa.
People like John Mbadi watakulwa.
Eyawa.
People like yani James Wandayi watakulwa.
Eyawa.
People like Junet Mohamed watakulwa very soon.
Eyawa.
Ni nani alijua Gachagua anaweza ondolewa?
hata Kimani Ichung'wah.
Nani alijua? Who knows?
Tulimwambia.
Nani alijua Gachagua anaweza kuwa ni pitch? Nani alijua? Wao ndio watu walikuwa wamepigana mambo ya Mlima Kenya, kupigana mambo uchaguzi ili Ruto achaguliwe. Gachagua aliweka mali yake kwa William Ruto. Kata si Ruto achaguliwe. Leo hii ODM na wakora fulani wameingia ndani ya serikali wakakuwa wakaimpeach Mheshimiwa Rigathi Gachagua. The same same method wanataka kutumia kule Siaya kugandamiza haki ya James Bob Orengo. We cannot allow nonsense ya ODM.
Hatutakubali,
We cannot allow.
Eyawa.
This is wrong.
hatutakubali hiyo.
I want to tell ODM this is wrong.
Sasa mistake.
Stop it. Kazi yenu ni kumaliza mambo ya ficha ya siasa wanasiasa wa Kenya. Luo Nyanza mumegandamiza Raphael Tuju, the wise man. Mukagandamiza Raphael Tuju. Saa hii ni nani anaweza jenga maendeleo Siaya? Na kuna Enda Rarieda. Zile barabara ilijengwa na Raphael Tuju ndio ziko. Raphael Tuju akaleta mobile clinic, mukakataa, mukainsert vijana wakang'oa. Raphael Tuju akaunganisha stima, akaunganisha maji, mukainsert vijana wakang'oa pipe ya maji ambayo inasaidia wajane, ambayo ilikuwa inasaidia watu.
Akatoboa tank, hata tank.
Mukatoboa tanks kwa sababu siasa ya kumbafu, ya unafiki, ya ujinga.
Ujinga.
The same same unataka kuletea James Orengo. I will not allow.
We will not accept.
Wakati huu tutapigania James Orengo.
Eyawa.
Wakati huu tutapigania James Orengo. Orengo huu moja, wakati kura kishaibiwa Orengo ndiye anaenda kwenye mahakama.
Kutetea.
Nini Orengo amefanya sasa hii? Kwani yani mnasema ati Raila the father of devolution.
Section 2A.
Raila the father of freedom. Freedom gani? Ya kukandamiza wanasiasa.
Orengo.
Eyawa.
Freedom gani ambayo mnatuambia?
Hakuna ukweli.
Ati ukisema ukweli wewe unapigwa. Bwana, we must respect James Orengo.
Yeye ndiye alirepeal section 2A.
Bwana. Yeah, yeye ndiye alileta hiyo.
Moi akileta shida Kenya.
Ni James Orengo ameshikwa kama yuko university. Then watapeli waizi. I want to tell James Wandayi, stop my friend.
We will stand with you.
Wacha kukuwa na ukumbavu na kiburi ya kukandamiza gavana bwana. Gavana Orengo sio rika yako James Wandayi bwana.
Eyawa.
Tafuta rika yako bwana.
The living constitution of Kenya.
Opiyo Wandayi, James Orengo sio rika yako bwana. Wacha kuleta upusi na mambo ya James Orengo bwana.
Eyawa.
Wacha kuincite watu.
Na tani.
Unaincite watu wewe na Tandi. Sasa mmepewa cheo kidogo leo kwa serikali ambayo hamkupigia kura. Kwani Tandi alipigia Ruto kura? James Wandayi alipigia Ruto kura. Mumesaidika, badala mlete maendeleo. Wewe kama James Wandayi, sitima ngapi umeunganisha Siaya? Siaya hakuna hata sitima. Nini unatuambia hapa?
Eyawa.
Anatuletea 12 million
Saa hii mna incite governor ati governor kwa impeach. Governor Orengo hata kwa impeach kwa kasi kwa upumbavu ya ODM. Hiyo hatutakubali. Hiyo hatuwezi kubali. Tuko na haki. Katiba tunasema kwamba katiba inazungumuza. Bwana, tafadhali bwana, tafadhali.
Lazima Orengo aongee ukweli bwana.
Tafadhali bwana bro.
Lazima Orengo aongee ukweli.
Nataka kusema hivi. James Bob Orengo ni mtu ambaye ameshikwa kwa mambo ya kupigania uhuru ya wananchi. James Orengo ameshikwa kwa mambo ya kupigania demokrasia ya Kenya. But Orengo akizungumza the way katiba imeandikwa, ati Orengo ni mbaya. Bwana, tutaisifu Ruto. William Ruto is a one-term president. Simple and clear.
Hapo.
na sisi wote hatuwezi kuwa
Aende kesho.
Simple and clear.
serikali. Hatuwezi kuwa serikali sisi wote.
Simple and clear.
Orengo na Sifuna.
We cannot be in the government all of us.
Bana, when Sifuna talking about rais, anajua Kenya anazungumza.
Hao ndio watu. Hao ndio watu.
When James Bob Orengo anazungumza, anajua yale ambayo anazungumza. Orengo si mtoto. Orengo akizungumza anajua katiba. Kwani kuna mtu anajua katiba kwa hii Kenya kama James?
Na mbona Raila jampinga? Si aliongea, mbona Raila jampinga?
Bana, hii mambo yenu ya kutuma vijana wadogo kusumbua wazee, nataka ni appeal kusema kwamba Mheshimiwa James Orengo wacha fanye kazi yake. Kama mnataka kumndoa, mndoe kwa kura 2027. Hii mambo yenu yopusi ya kwamba watu wakishindwa kufanya kazi, unajua mimi nashindwa na Wajaluo wenzangu. Watu wanaingia kwa serikali, wanasema wako kwa serikali. Orengo akiuliza nyinyi, hii serikali tangu muingie wameleta nini Luo Nyanza?
Hata project moja tuonyeshe.
Hakuna. Hakuna. Orengo akiuliza tuwaambie nyinyi project gani serikali imeleta tangu mkuu handshake? Hakuna. So mnataka Orengo akuwe impeach, aimbe governor aimbe serikali kwa sababu nyinyi mnataka kukula.
Since June
Nataka kuambia Samuel Atandi, my friend, rafiki yangu, wacha
hatutakubali.
Promise, promise.
kugandamiza governor wa Siaya James Wandayi, wachana na governor Siaya, unganisha sitima, wacha kula pesa.
Eyawa.
Na nataka kupenda huyu mama, huyu mjane, huyu mke wa Ken Nyagudi.
Hawezi.
Alisema mzuri juzi akiwa anazikwa bwana yake kule game. Akaambia James Wandayi, sitakudanganya. Opiyo Wandayi akaambia Mheshimiwa James Opiyo Wandayi ya kwamba wewe tangu kuiweka serikali umeunganisha stima gani na hapa kwetu hakuna stima for 3 months.
Watu 100 kaunti 5 ya
Aliuliza. So kama mke wa Ken Nyagudi anaweza uliza mtu kwa matanga ya bwana yake.
Na ni minister, aolu minister.
Anauliza, anawaambia wewe kama minister, wacha kuniharakisha. Wewe kama minister, ni nini umeunganisha sasa hapa? Vijana wanaofuata kwa pesa shilingi 200. Vijana wanaofuata kwa pesa shilingi 300. Na kitambo ni mfalme ndiye alikuwa anapelekewa kitu. Siku hizi mfalme ndiye anapewa vijana kitu. Hiyo umesikia wapi? Umesikia wewe? Bwana, nataka kusema hivi. Tutasimama na James Bob Orengo. Jambo langu ya mwisho. Nataka kuambia watu wa Kiambu. Ninarudia. Waititu leo anakula maragwe industrial area.
Eyawa.
Ule wa pili wa Matangi pia anaenda kukula maragwe Shimo la Tewa. Kwa sababu nyinyi mnatumika kuondoa viongozi. Sikuona mtu wowote kama aliyekuwa gavana wa kwanza wa Kiambu, Mheshimiwa William Kabogo akishikwa. Hakuna.
hakuna.
Hakuna siku hata EACC Imebisha kwa mlango ya Kabogo. Kwa sababu Kabogo is a gentleman. Kabogo anajua sheria kutumia pesa. Mnachagua waizi, ndio ule mfungwa ako Australia Waititu. Huyu pia amepatikana pesa ngapi? 12 million kwa nyumba yake na ni Kiambu tu.
Na ni Kiambu tu, ni Kiambu tu.
Na $13,000 pia.
Nataka kuambia watu wa Kiambu 2027 mchague, mrudishe Mheshimiwa William Kabogo.
Hapo.
William Kabogo ndio kiongozi anaweza kupasana tatizo la Kiambu.
Minister.
Kabogo alikuwa hakuna siku Kabogo ameimpeachiwa na MCA. Kabogo alipokuwa hakuna siku women rep amesimama kumtukana Kabogo. Hakuna siku senator alisimama kujibishana Kabogo. Kwa sababu gani? Kabogo anajua role yake kama governor, sio waseko wa Ruto. Waititu aliletwa na Ruto, Uhuru akampeleka nyumbani. Wamatangi akaletwa Ruto, Uhuru ndiye huyo tena anapelekwa nyumbani. Nataka kuwapili watu wa Kiambu. The only man ambaye atajenga Kiambu tangu atoke Kiambu inakuwa na mambo ya wizi na kuiba Kiambu. William Kabogo is the best man 2027. Turudishe Jibebe chama na William Kabogo, waziri wa teknolojia, waziri wa IT. Tutasimama nyuma ya William Kabogo. Mkitaka mnaona mali yenu vile inapanda. Ndio huyo Wamatangi si ako ndani. Haya, ule mwingine ule class 3 ule ambaye ako in Australia si ako jela bwana.
Ako jela, ako jela.
Kiambu, the only man ambaye mnajua kazi ya Kabogo. Kabogo si mwizi. Amefanya 2013 na hajakuwa impeached. Kwa sababu hii short change ya Ruto. Ruto ndiye alinyima Kabogo ticket. Mimi siwezi ficha. Ruto ndiye alinyang'anya Kabogo akapewa Waititu. The same same Kabogo ndiye kwa serikali. Saa hii Waititu si amepelekwa jela na nani? Si ni William Ruto. Wamatangi pia anapelekwa jela na wapi? Ni William Ruto. Nataka kuwaambia watu Kiambu. Kiongozi, governor mchapakazi 2027 turudishe William Kabogo, tujibebe sisi. Mambo pumbafu tumekataa. Nyinyi watu wa Siaya, hakuna mjinga Kenya. Orengo 10 bila break.
Siaya ni forest bwana.
Msiseme.